Bwana Sam, vipi mzee? Mbona kama vile energy imeongezeka hivi?
Tupo poa. Yeah.
Mambo yako smart kabisa.
Yeah, mambo yako smart.
Okay.
Yeah.
Peter, vipi kwa mzee?
Kwema kabisa. Ndio.
Mtu akisikia vocal ya Peter bwana anasema, "Ah, vipi bwana hapa? Mbona kama vile noma sana." Tunaanzaje anzaje bwana, kabla ya vitu vingine vyote tujazungumza tujafanyaje bwana, lazima tuguseguse kwanza vitu kadhaa hapa, alafu mwisho wa siku tuangalie bwana mambo mengine yanaendaje bwana. Lazima watu wafahamu kwamba leo kuna vitu ambavyo vinafanyika hapa ndani.
Sure.
Nataka kusema bwana, ile playlist ya kwake Max na Ivan tunaifunika kwa burudani.
Yeah, burudani yetu iko natural na tunafanya live music, so tuna sisi as music educators na music instructors, so tunafanya live music. Ni burudani ya tofauti.
Yeah, tunaanza na ngoma moja Joe.
Ya Joe.
Yeah, na inaitwa Wanna Know.
Ah, okay.
Yeah.
Mi sina shaka mimi.
Yeah. Oh, all right. Oh, all right. Oh. It's amazing how you knock me off my feet. Oh, yeah, no. Every time you come around me, I can weak it. Oh, no, nobody ever met me feel this way. Oh, yeah, no. You kiss my lip, then you take my breath away. So I wanna know what turns you on. I let you know so I can be that and more. I like to know, I like to know what make you cry. I can be the one who always make you smile.
Bwana.
Missing baby. Oh.
Hii imekaa smart sana hiyo. Hiyo ndio ya kwanza hiyo.
Oh. Tell me what I gotta do to please you. Baby, anything you say, I will do. 'Cause I only wanna make you happy. From the bottom of my heart is true. Tell me what I gotta do to please you. Baby, anything you say, I will do. 'Cause I only wanna make you happy. From the bottom of my heart is true. Yeah. I like to know. I like to know. Yeah.
Yeah, bwana. Hivi vinapatikana ndani ya The Base Show hivi bwana. Sio mchezo. Bwana Ivan. Naona nataka upite na moja au? Ana baada ya hiyo tunacheki na hivi nyingine.
Yeah, tunacheki ngoma fulani hivi inaitwa Kipendalo ya Lamadi. Yeah.
Okay.
Mwanga umefanya watu waone, wakosoe, ni somo tu. Chombo kwenye maji la kijua, yake mvua, safari tu. Kwenye mvua matope, sundumbao, zisikufanye uchoke mchumbao. Wanapanga maneno kama chati za 10 bora, kupima upendo ni hatari. Mbele tunaona vita, kipendalo yangu, nishike mkono kuyapita, kipendalo yangu, na mbele tunaona vita, kipendalo yangu, nishike.
Mkono kuyapita, kipenda roho yangu, tulishinde lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao litimie, tulishinde lengo lao lao, lao lao, lao lao litimie.
Bwana, hapo mambo yako smart sana bwana. Tunazidi kusonga mbele ndani ya The Base Show, msingi wa burudani. Leo vitu vimekaa hivyo, Peter na Sam wanafanya pia kwao hapa ndani. Sema Peter, Peter vipi? Tunapita na ipi?
Yeah, actually mimi as a team ni music producer na composer, songwriter, so most of songs anafanya Samuel, but mimi niko na backline ya musicians.
Right.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo jambo linaweza likafanyika pia zaidi.
Kabisa, kama hivi linavyofanyika ndo linafanyika hivi.
Ndo jambo lenyewe.
Ndo jambo lenyewe.
Anaye chap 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 chap. Bwana, sasa hivi tunaichukua hivi hiyo.
Hii ni ngoma moja ya Boyz II Men inaitwa End of the Road.
Okay.
Yeah. We belong together. Ooh, come.
Bwana, vitu vimekaa hivi bwana. Sawa, tunaishi hivyo bwana. Alikuwa ananong'onezana hapa DJ Ivan pamoja na Maxi. Asema bwana, sasa kama ndo hivi jamaa akimwimbia mpenzi wake inakuwa namna gani? Ivan na wasiwasi kwamba ana namba yake mzee wangu, ndo shaka bwana. Tunazidi kusonga mbele zaidi bwana Peter na Sam, mambo yamekaa namna hiyo. Bwana, kwa upande wa Kilimanjaro ndo tunaona pia sasa hivi mnafanya vizuri, right? Ya simu zinaita za hapa na pale.
Sana.
Way back mlikuwa pande gani?
Of course way back, mimi ninatokea Dar es Salaam na Samuel ni mwenyeji wa Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo tulikutana Moshi Kilimanjaro kipindi ninafanya na bendi moja hapa Moshi inaitwa Malindi Band. So nilikuwa na play as a keyboard player, nilikuwa ni keyboardist.
Okay.
So tulikutana, tuna almost 2 years now, inaenda mwaka wa pili sasa. Kwa since tukutane, na mimi nilikuwa na program za music, free music program in Moshi hapa Kilimanjaro. Nilikuwa nina run program za music ambazo ni free music program kuelimisha jamii about musical instruments. Tulikutana na Sam na tukaanzisha kitu ambacho kinaitwa Pete and Sam. Kwa hiyo tulianzisha Coolest Music Program ambayo baina yetu sisi wawili, na sasa inafanya vizuri Moshi Kilimanjaro, na sio Moshi Kilimanjaro, tunazidi kuexpand siku hadi siku.
Yeah.
Simu zinaita lakini.
Kabisa.
Na leo pia mna show eh?
Of course leo binafsi as Pete, mimi peke yangu nitakuwa na timu moja inatoka Dar es Salaam, nitafanya nao, lakini pia kesho tutakuwa Maembe Garden, Maembe Garden kuanzia saa 12. Maembe Garden, come groove with us. Karibu sana upate mziki mzuri kwa Pete and Sam kesho jioni saa 12 Maembe Garden.
Hivi safari ya kutokea Mwanza kuja mpaka Kilimanjaro ilikuwa hivi?
Of course sikutokea direct Mwanza kuja Moshi, nilitokea Dar pia, na pia tofauti na music huwa nafanya kitu kinaitwa network marketing.
Kinaitwa network marketing, right?
Network marketing, yeah. Kwa hiyo baada ya kuja Moshi, of course ukiwa una kitu ndani yako kama music au kitu kingine tu huwa kinasumbua, yani kinakuwa kinakereketa. Kwa baada ya kufika Moshi nikaanza kutafuta sehemu gani naweza nikafanya mazoezi ya kuimba, naweza nikapata nani tukaanzisha kitu fulani ya live. Sasa baada ya hapo ndo nikakutana na Peter, na hapo nilianza kukutana pia na wasanii tofauti tofauti wa Moshi wanaofanya live pia.
Okay.
Lakini baada ya hapo sikutaka kujiunga na mtu, nilitaka tuanzishe kitu chetu, yeah, tuanzishe cha kwetu. Kwa hiyo nikampata Peter, japo kulikuwa na wengine, lakini mpaka leo tukadumu hivyo.
Mteja mkubwa wa burudani ambayo mnaifanya nyie huwaga ni kina nani? Labda huwa tunasikia ni madoni madoni fulani hivi, wakati anakatia vile vya kwake vya bei ghali vile. Ehe, na pia anapata sound fulani hivi tulivu tulivu pia.
Mteja mkubwa Mi nadhani ni mtu yoyote tu.
Okay.
Yeah, yani wewe ukiwa na issue yako, sometimes mtu ana happy birthday, mtu tu ana kisherehe fulani anataka apate live music. Yeah, sisi huwa hatubagui mtu lakini mara nyingi tu wateja wetu wakubwa tunafanya sana hoteli, kwa mfano Maembe Garden, Kiliwandas, yeah, sometimes Courage Coffee, tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti huwa tunafanya. Kwa hiyo sisi hatubagui mteja ni nani awe nani, tukiisha kubaliana sisi tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Lakini pia Ivan naye alikuwa anasema bwana yeye na yeye pia achagui mteja, lakini utasikia bwana yeye panda mabegani kwa mwenzako. Sasa anasema bwana sasa mzee wa miaka 55 hivi, lakini pia na wao hapo.
Yeah.
Uzuri ni kwamba wengi wanapenda burudani. Na kuna project ambayo pia mmeifanya ambayo mmeingia studio eh?
Yeah.
Yeah, of course tuna album ambayo tunaiandaa kwa sasa ambayo ni Peter and Sam, lakini pia featuring na timu nzima ya watoto ambao tunafanya nao.
Okay.
Yes, so tuna album ambayo iko mbioni sasa, tunaendelea kuifanyia maandalizi mazuri kabisa. Yes, lakini imebased on African tradition music, kwenye muziki fulani wa asili zaidi katika kuelimisha jamii. Yes.
Itakuwa ni ambayo kwenye kuelimisha jamii pekee yake ama pia kule ndani kuna mambo mengine?
Yeah, kuna mambo mengine ni kama hadithi ya kitabu fulani ambacho utakuwa unakifunua page kwa page.
Okay.
Kwa hiyo unapokutana na hapa utakutana na hiki pia, topic tofauti tofauti, themes tofauti tofauti. Yes.
Vipi mazingira katika upande mzima wa kufanya kazi? Tunafahamu kwamba umetokea kule, huyu ametokea mule. Okay. Kuna ile kwamba umekosekana wewe, anaweza kafanya mmoja kazi mwenyewe au huyu amekosekana, au anaweza kapiga kazi mwenyewe.
Yeah, okay. Kwa upande wa mazingira ya kazi, kwa sisi programu yetu tulivyoitengeneza tumeijenga watu wawili, japo mmoja anaweza akafanya kazi pia. Yes, na zipo kazi ambazo zimefanyika na mmoja kama mmoja anakosekana. Ndio.
Tukiachana na kupiga gitaa hivi, kuna labda activity nyingine ambazo huwa mnaenda mnazifanya zaidi, sababu pia tunafahamu kuna dance, kuna vitu vingine, vitu vingi sana kwenye mmekaa full package ama ni sehemu moja tu gitaa then kuimba, piga gitaa, kuimba, au package imekaa namna gani nzima kwa ujumla ambao nyinyi mnaifanya?
Okay, kuhusu package yetu sisi, kwanza kabisa mimi Peter ni music teacher ambaye nafundisha vyombo vya mziki vya aina mbalimbali ambavyo nafundisha keyboard, nafundisha gitaa za aina tofauti tofauti, bass guitar, gitaa ndogo na kubwa. Pia nafanya acoustic drums, drum set, nafundisha aina ngoma tofauti tofauti, traditional ngoma na ngoma za kizungu, acoustic drums. Lakini vile vile Samuel amebased kwenye vocal coach. Kwa hiyo hivi unavyotuona ni watu wawili, lakini tuna timu ya watu zaidi ya 100 huko nyuma.
Okay.
Tunafanya na kazi na shule mbalimbali hapa mkoani Moshi, Kilimanjaro, lakini pia zikiwemo na international school kama UWC na Hope International.
Right.